Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Said Jamii. Leo tumeona tutie kidogo kwenye ratiba ya udahili kwa mwaka huu 2023. Hivyo kama una ndugu yako ama ni wewe mwenyewe umemaliza kidato cha sita na unataraji kuingia chuo kikuu mwaka huu, hivyo tunataka tukupitishe kwenye ratiba ya udahili kwa mwaka huu 2023 2024. Almanaki hii imetolewa na TCU wenyewe, hivyo waweza kuipata kupitia website ya TCU na ratiba inaonyesha kama ifuatavyo. Tarehe 9 Juni mwaka 2023 ambao ni tarehe wiki iliyopita, kilitolewa kitabu, ilikuwa ni publication ya admission guideline books, kitabu cha admission book ambacho tayari kimeshatoka. Kitabu hichi kimeonyesha au kinaonyesha qualifications ambazo zinahitajika kwa ajili ya mtu kwenda kusomea kozi fulani. Kwa hiyo tafuta kitabu hiko ili uweze kujua kozi unayotaka kuichagua baadaye itafiti kwenye qualification za aina gani. Unaweza kuwa ulifaulu kwa kupata DD ngapi, CC ngapi, lakini pia ili uweze kuwa na uhakika kwamba hizi D mbili nilizopata za hesabu na Kiswahili zinaweza kuingia kwenye kozi gani, basi lazima upate hii guideline book. Itafute, tayari imeshatoka, ingia kwenye website utaipata. Tarehe 15 Juni ambayo ni siku chache zilizopita nyuma, dirisha dogo la usajili wa wanafunzi wa ambao walihitimu miaka iliyopita, yani inamaanisha kwamba kama ulimaliza form 6 miaka iliyopita, sio mwaka huu, au ulimaliza chuo kwa diploma miaka iliyopita, unaweza kutumia nafasi hii kuomba katika dirisha hili dogo ambalo limefunguliwa tangu tarehe 15 Juni na litakoma pale ambapo litafunguliwa dirisha kubwa kabisa tarehe 15 Julai. Hivyo kuanzia tarehe 15 Julai tunategemea dirisha kubwa litafunguliwa ambao tunasema ni the major application window opens for the 2023-2024 admission cycle, ambapo watu watakaohusika ni wanafunzi pamoja na viongozi wa bodi ya udahili. Tarehe 4 Agasti mwaka 2023 itakuwa ndio mwisho wa maombi wa kutuma maombi katika dirisha hili la maombi ya kujiunga na elimu ya juu. Kama ilivyoandikwa hapo, itakuwa ni deadline for the first application window. Maanake hili litakuwa ni dirisha la kwanza na itakuwa ndio deadline yake. Itakapofika tarehe 14 na tarehe 10 mpaka tarehe 18 Agasti mwaka 2023, tunategemea itakuwa ni submission of the student admitted in the first application window. Kwa hiyo yale maombi yote yaliyokusanywa, bodi ya udahili itayasimamia majina yote kwa ajili ya kuchuja na kupangua wale ambao watakuwa wamekidhi vigezo, basi wataingizwa kwenye machaguzi yao. Itakapofika tarehe 25 Agasti mwaka 2023 itakuwa ni announcement of the student admitted in the first application window. Yatatoka majina ambayo ni kwa wale wanafunzi ambao wamequalify ama wamefuzu au wamepita katika mchujo huo wa dirisha la kwanza la udahili. Itakapofika tarehe 28 Agasti mpaka tarehe 3 Septemba mwaka 2023 itafunguliwa dirisha la pili la udahili. Kama unavyojua, wale ambao watakaokuwa wametemwa kwenye dirisha la kwanza la udahili kulingana na vigezo kuwa vijaenda sawa ama nafasi, watakuwa na nafasi ya pili ya kuomba tena, ambapo ratiba inaonyesha kuwa tarehe 28 Agasti mpaka tarehe 3 ndio dirisha la pili litafunguliwa. Itakapofika tarehe 28 Agasti mpaka tarehe 6 Septemba, ndani ya wiki hiyo hiyo ya dirisha hili la pili kufunguliwa, itakuwa ndio confirmation window for the application administered in the first application window. Kwa itakuwa ni kuthibitishwa kwa wale wanafunzi ambao walichaguliwa katika dirisha la kwanza na watakuwa tayari kujiunga na vyuo vikuu. Itakapofika tarehe 11 mpaka tarehe 15 Septemba itakuwa ni submission of the student admitted in the second application window. Kwa hiyo wale wanafunzi ambao wameomba dirisha la pili la udahili basi watafanyiwa mchujo na wao katika nafasi zao kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 15 mwezi wa 9. Tarehe 20 Septemba mwaka 2023 itakuwa ni announcement of the student admitted in the second application window. Kwa hiyo wale wanafunzi wa dirisha la pili watakaokuwa wamequalify au wamefuzu katika nafasi walizoziomba, majina yao yatatangazwa tarehe 20 Septemba. Hii ni kulingana na ratiba inavyoonyesha.
Itakapofika tarehe 25 mpaka tarehe 29 itakuwa ni third application window, dirisha la tatu, ambapo tarehe 25 mpaka tarehe 30 Septemba confirmation window for application administered itaanza. Kwa hiyo watu confirmation window for the application administered in the first and the second application window, kwa yale majina yatathibitishwa. Kwa hiyo hawa watakachokifanya ni wanafunzi wenyewe kuthibitisha. Baada ya kuwa majina yametumwa, wanafunzi wenyewe watathibitisha kwenda kuzisoma hizo kozi. Kwa hiyo kwa yule ambaye atakuwa hana amechaguliwa kozi fulani lakini bado hajapenda kwenda kwenye kozi hiyo, anaweza kucancel akaanza tena maombi katika dirisha la pili. Kwa hiyo maana yake inapofunguliwa dirisha la tatu, wanakuruhusu wewe ambaye ulipata majibu kupitia dirisha la kwanza na la pili uconfirm jina lako. Kama hautakuwa tayari kwenye kozi hiyo, unaweza kucancel ukaenda kufanya application ya tatu upya. Then kuanzia tarehe 4 Oktoba mpaka tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 itakuwa ni submission of the student administered in the third application window. Kwa hiyo watakuja kukusanya majina yote kwa wale ambao wameomba katika dirisha hilo la tatu, na kuanzia tarehe 10 Oktoba mwaka 2023 majina yote yatatangazwa rasmi kwa wale waliofaulu au waliokidhi vigezo katika maombi ya udahili wa dirisha hilo la tatu. Tarehe 10 mpaka tarehe 24 Oktoba mwaka 2023 itakuwa ni confirmation window for the application administered in the first, second and third application window. Kwa hiyo kila mmoja kwa wale ambao waliomba kuanzia dirisha la kwanza, dirisha la pili na dirisha la awamu ya tatu, wote wataruhusiwa kuconfirm kwa zile kozi walizopangiwa pamoja na vyuo walivyopangiwa. Hiyo itakuwa tarehe 10 mpaka tarehe 24. Lakini katikati tarehe 20 Oktoba kutakuwa kuna feedback and announcement of all applicants administered in HES in the 2023-2024. Yaani kutakuwa kuna taarifa pamoja na matangazo kwenda kwa wale wote waombaji ambao wamechaguliwa na hii bodi ya udahili kwa mwaka huu wa masomo 2023 2024. Kwa lazima uwe makini na tarehe hizo. Tarehe 21 Oktoba itakuwa ni the earliest date of opening HES for 2023-2024 academic year. Kwa tarehe 21 Oktoba wale wakuu wa vyuo vikuu wote watakaa meza moja kwa pamoja. Kulingana na tangazo lilotolewa tarehe 20, tarehe 21 watakaa pamoja kwa ajili ya kuchagua ama kuallocate wale wanafunzi wao ambao waliomba katika vyuo hivyo. Tarehe 6 Novemba mwaka 2023 Student transfer window opens for newly administered student. Kwa dirisha la kuhama naweza kusema hivyo litafunguliwa. Kwa hiyo kama kuna mwanafunzi ambaye alichaguliwa kozi ambayo hakuipenda lakini anataraji kuhama kwenda kwenye kozi nyingine, au kozi ameipenda lakini chuo alichopangiwa hajakipenda, hivyo anataka kuhama na kozi yake kwenda chuo kingine, dirisha litakuwa wazi kwa tarehe hiyo. Lakini dirisha hili litakuja kufungwa tarehe 25 Novemba mwaka 2023, ambayo itakuwa ni deadline for submission of the first year transfer. Dirisha hilo litafungwa kabisa la wanafunzi wa mwaka wa kwanza kuhama. Tarehe 4 Disemba mwaka 2023 itakuwa ni announcement of the transferred student. Wale wote ambao wamebahatika au walipata nafasi ya kuhama, majina yao yatatangazwa tarehe 4 Disemba. Na tarehe 31 Disemba itakuwa ni deadline for submission of the 2023-2024 academic year enrollment data. Kwa hiyo zoezi zima la udahili pamoja na marekebisho ya wanafunzi wapya wa mwaka wa kwanza na settlement zake zitakamilika ama itafungwa tarehe 31 Disemba. Hivyo tutakapoanza mwaka mpya tarehe 1 Januari 2024, mambo yataanza upya na wanafunzi watakuwa tayari wameshasettle kwenye madarasa yao pamoja na kozi zao kwa ajili ya kuendeleza mwaka wa masomo. Ratiba hii imetolewa na Executive Secretary, Tanzania Commission for Universities, yani TCU, Ministry of Education, Science and Technology Building, PO Box 600 6562 Magogoni Street. Taarifa hii pia waweza kuipata kupitia website ya TCU, yani www.tcu.go.tz.
Hii ni Said Jamii. Kama kuna sehemu yoyote bado una changamoto hujaielewa, karibu kwa maswali na maoni, lakini endelea kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali.